Utapendwa mpaka wewe utaanza tena kuona kero. Wewe mme wako au mpenzi wako amepunguza mapenzi. Mapenzi yalivyokuwa mwanzo unaona kabisa yamekuwa tofauti, mapenzi yamepungua. Na kwa wewe ambaye bado hujaingia na mtu kwenye mahusiano ila unataka uwe naye kwenye mapenzi, pia dawa hii inakufaa. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda twende kwenye somo letu la leo, ambapo nakuelekeza ni namna gani unaweza kurudisha mapenzi yaliyokufa, kurudisha penzi lililofifia, lililopoteza mvuto, mapenzi yamekwisha, jinsi gani unaweza kumfanya mtu akupende, akusikilize na akupe kila unachokitaka. Na kwa wewe ambaye unamhitaji mwanamke au mwanamume unampenda lakini yeye haonyeshi mapenzi kwako, kwa kutumia njia hii utasababisha akupende na aanze kukuhitaji zaidi hata ya wewe ulivyokuwa unampenda. Na haya ndo mahitaji nitakao kuelekeza ambayo unatakiwa kuwa nayo wakati unakwenda kufanya limbwata hili hatari la kumvuta mtu akupende na akusikilize. Kwanza utahitajika kuwa na karatasi mbili kama za kwangu unavyoziona hapo, na wewe utahitajika kuwa umeandaa karatasi zako mbili. Na kwenye karatasi ya kwanza utahitajika kuandika jina la huyo mlengwa, jina la huyo mwanamke au mwanamume unayehitaji akupende, akusikilize, atulize, ajitulize kwako na kila kitu kizuri unachotaka akufanyie. Utaandika jina lake hapa kwenye hii karatasi. Ila napenda kusisitiza kwamba kwenye karatasi hii jina lake inabidi uandike kwa kalamu nyekundu au kwa marker pen nyekundu kama ya kwangu hii hapa. Na wewe utahitajika kuwa na marker pen nyekundu ambayo ndiyo utakayotumia kuandika jina la mpenzi wako, la mume wako, la mwenza wako katika hii karatasi. Utatumia kalamu nyekundu. Na katika karatasi yako ya pili kama ya kwangu hii hapa, kwenye karatasi hii utahitajika kuweka chumvi. Hii ni chumvi. Na chumvi hii sio chumvi ya kawaida, ni chumvi ya mawe kama unavyoiona hii hapa. Unahitajika kuwa na chumvi ya mawe ndiyo utaiweka kwenye hii karatasi ya pili. Ndio maana nikasema unahitajika kuwa na karatasi mbili. Karatasi ya kwanza utaweka chumvi na karatasi ya pili ndiyo karatasi ulioandika jina lake zima. Hakikisha jina utakaloandika hapa isiyo jina lake la utani, ni jina alilopewa na wazazi wake. Maana ukiandika jina ambalo unasikiaga tu watu wanamuita halitofanya kazi. Hakikisha umeandika jina ambalo una uhakika nalo, ndio jina lake aliloandika kwenye cheti chake za kuzaliwa, ndio jina alilopewa na wazazi wake. Ndio jina utakaloandika kwenye hii karatasi. Kama unafahamu majina yake yote matatu ndio itakuwa vizuri zaidi. Hata kama unafahamu mawili utayaandika hapa. Hakikisha yawe majina aliyopewa na wazazi wake. Haya ndo mahitaji muhimu unayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kufanya limbwata hili la kumlainisha mtu, kumfanya mtu akupende, akusikilize, kurejesha mapenzi yaliyopotea. Na baada ya kuandaa mahitaji yako haya, kinachokwenda kutakiwa kufanya, utachukua karatasi hii yenye chumvi. Utachukua karatasi lako lile uloandika jina la mpenzi wako au mwenza wako na utalikunja karatasi hii. Na karatasi hii utaikunja kuelekea uelekeo wako wewe ulipo. Yani utakunja hivi kama mimi nilivyokunja. Yani utakunja kuelekea wewe. Usikunje kuelekea huku. Utakunja kuelekea uwepo wako wewe ulipo, ndio utakunja karatasi hii. Na utaikunja mpaka italingana kama hivi. Utakapoikunja karatasi hii utatakiwa kuiweka hapa juu ya hii chumvi. Utakapoiweka karatasi yako juu ya hii chumvi, kisha utalikunja na hili karatasi la chumvi. Nimesema ukunje kukuelekea wewe ulipo. Yaani hakikisha kwamba umechanganya ile chumvi pamoja na lile karatasi uliloandika jina la yule mwanaume unayeitaka akupende, akusikilize, akuhonge, mapenzi yawe motomoto, mapenzi yarejee yaliyokuwa yamepotea, mapenzi yaliyokuonyesha mwanzo yarudi kama zamani, hata kama amepata mwanamke mwingine amwache arudi kwako. Ukiwa umeshakunja hii karatasi vizuri ulioandika jina na yenye chumvi, utatakiwa kutoka nje ya nyumba yako. Kwa hili zoezi itabidi ulifanye wakati ambapo una uhakika kwamba nje kutakuwa hakuna watu ambao watakubugdhi wakati unaenda kufanya hichi kitu. Maana hii karatasi nitaenda kuonyesha ambacho kinachotakiwa kufanya huko nje.
Utakiwa utakapotoka nje ya nyumba yako, utatakiwa utafute kwenye eneo lako kama hivi, na utatakiwa kuchimba kishimo kidogo kwenye hili eneo. So mimi hapa nitachimba shimo langu dogo ambalo litaenea kuingiza hii karatasi yangu. Inabidi utakapoifukia karatasi hii ipotelee yote huko kwenye kishimo, mtu yeyote asiweze kuiona wala kuifukua. Hapo nimeshakwisha kudumbukiza karatasi hii kwenye shimo, na muda huu nitakapotumbukiza karatasi hii kwenye shimo, hapa ni muda wa kunuia. Na kunuia ni kuongea mambo yale ambayo unahitaji huyu mtu ulioandika kwenye hii karatasi akufanyie. Utanuia kwa kumtaja majina yake mara 7, huku ukiongea manuizi yako kimoyomoyo kwamba huyu mtu anipende, anisikilize, anifanyie kila kitu ambacho ninakihitaji. Utaongea manuizi yako wakati umeidumbukiza karatasi hii katika shimo hilo ambalo umelichimba. Na pindi utakapomaliza manuizi yako, kinachofuata utafukia karatasi hii kama mimi nilivyofukia hapo hii karatasi. Na pia utakapomaliza kufukia hii karatasi, unatakiwa kunuia tena, na utanuia kwa kusema kama karatasi hii niliyoifukia, jinsi itakavyoyeyushwa hii chumvi katika ardhi, itakavyoyeyushwa na majimaji ya kwenye ardhi, na itakapoingia katika jina la huyu mtu, ndivyo naye moyo wake uyeyuke, moyo wake uwe mwepesi kwangu, anipende, anisikilize. Kama jina lake litakavyoyeyushwa na chumvi hii, ndivyo awe ananisikiliza mimi, mambo yangu yote nitakayomwambia, anipende, asimpende mtu mwingine, anisikilize mimi tu. Utanuia manuizi yako yote unayohitaji huyo mtu akufanyie wakati unafukia karatasi hii. Na hapo utakuwa umemaliza kufanya limbwata hili la kumteka mtu, kumfanya urudishe mapenzi yako yaliyokuwa yamepotea, mtu akusikilize na akufanyie kila unachokihitaji. Hapo utakuwa umemaliza. Na nasisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.
Na dawa hii au limbwata hili nililokuelekeza ni vizuri ukalifanya siku yoyote, ila isiwe siku ya Jumanne. Na hii zoezi hili utalifanya mara moja tu, na hakikisha unapolifanya mwili wako unakuwa ni msafi, umeshatumia dawa za kusafisha nyota yako, umeshasafisha mwili wako vizuri, hauna vifungo kwenye mwili wako, hauna nuksi wala mikosi yoyote kwenye mwili wako, ndipo ulifanye limbwata hili. Maana mtu ukifanya limbwata ukiwa na nuksi au mikosi kwenye mwili wako, mwili wako ukiwa mchafu, ukiwa hujasafisha nyota yako, mambo yako yote yako vibaya, ni vigumu sana kufanya mambo haya yakafanya kazi. Na pia unatakiwa wakati unafanya dawa hii uwe na imani na iwe akili yako imetulia katika hili swala unalolifanya. Na wewe kama ni mwanamke usifanye ukiwa katika siku zako. Subiri umalize siku zako, ujisafishe vizuri, ndipo utaweza kufanya limbwata hili. Hata wewe mwanamume pia hakikisha usiwe umetoka kufanya mapenzi, au kama umetoka kufanya mapenzi hakikisha umeoga, umejisafisha vizuri, ndipo utakapoweza kufanya dawa hii.